Na nafundisha siku ya leo namna ya kuchochea mvua ya baraka. Namna ya kuchochea mvua ya baraka. Ezekiel sura 34 na ule mstari wa 26. Na naomba tusome pamoja, 1 2, let's go. Asema, nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka. Tusome mstari wa 27 pamoja tafadhali tena, verse 27. Anasema, na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha. Mstari wa 28 tafadhali. Anasema hawatakuwa mateka ya makafiri tena, wala wanyama wa nchi hawatawala, bali watakaa salama salimini, wala hapana mtu atakaye watia hofu. Kwamba hakuna mtu atakayenitia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya Bwana inakimbiza hofu. Hofu ya kifo, hofu ya magonjwa, hofu ya kukataliwa, hofu ya kushindwa. Baraka inaifukuzia mbali. Watu waliobarikiwa na Bwana hawaogopi. Watu waliobarikiwa na Bwana hawashtushwi. Kwa nini? Mfalme wao yuko pamoja nao. Nakuombea leo baraka ya Bwana ikikutangaze katika jina la Yesu Kristo. Naomba tufahamu asubuhi ya leo, maisha ya mtu hayawezi kubadilika kwa juhudi peke yake. Maisha ya mtu hayawezi kubadilika kwa kufanya kazi tu peke yake. Yanahitaji mvua ya Mungu kwenye maisha yake. Yanahitaji, na naomba nikwambie, irrigation system peke yake haiwezi kubadilisha nchi. Wewe jaribu tu, kuna mimea yako pale nyumbani na mboga mboga, kila siku mwagia maji, kila siku mwagia maji. Now, kupendeza kwa ile mboga ni tofauti kabisa kama mvua itakuja kunyesha siku moja. Mvua ikinyesha, mahali palipokuwa na ugumu panaanza kuwa na ulaini. Yaani mahali palipokuwa na lima, unapiga jembe, jembe linadunda, lakini mvua ikija, jembe moja tu linaingia mpaka shinani. Kwa nini? Mvua imenyesha. Sikiliza hili my friend. Maisha ya mtu hayabadilishwi kwa bidii tu ya kazi. Na nikwambia ndugu yangu, naomba tu unielewe. Bidii ya kazi ni nzuri. Maandiko yanatuonyesha wazi kwamba fanya kazi kwa bidii. Umemwona mtu mwenye bidii kwenye kazi yake, huyo atasimama mbele za wakuu. Lakini nikwambie kitu, bidii peke yake haileti matokeo ya muda mrefu. Petro hakuwa na bidii nyie. Hey, Petro anasema tumefanya kazi ya bidii ambayo imetuchosha usiku kucha. Unajua maana usiku kucha? Jamaa anavua, apate kitu kile anavua. Maandiko yanasema hatujapata kitu usiku kucha. Bidii peke yake haibadilishi maisha. Kinachobadilisha maisha ni nguvu kutoka juu, uwezo kutoka juu. Ndiyo inayotofautisha kati ya mwenye bidii mmoja na mwenye bidii mwingine. Ukibarikiwa utapata uwezo wa kurithi. Ukibarikiwa utapata matokeo ya haraka. Baraka inabadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanya kazi sana lakini ukaona matokeo madogo. Unaweza ukajituma sana lakini mambo yasisogee. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mvua. Mvua ikiachiliwa, hata usivyovitarajia vitaanza kutokea. Naomba tufahamu asubuhi ya leo, mvua ya baraka haiji kwa bahati.
Kuna kanuni za kuichochea. How do I provoke the rain of blessings? Kwamba inawezekana kabisa ukabarikiwa na baraka isionekane. Inawezekana kabisa kwamba mvua ipo na isidhihirike kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nawezaje kuchochea mvua ya baraka? Namba moja, fanya kazi ya Mungu kwa mtazamo sahihi. Baraka ya Mungu inachochewa kwa kuifanya kazi ya Mungu kwa mtazamo sahihi. Fanya kazi ya Mungu kwa mtazamo sahihi. Mtazamo gani sahihi ambao unapaswa kuwa nao? Uwe na mtazamo kwamba uko duniani kwa sababu umeletwa na Mungu. You're not here for your own. Napenda Zaburi 100 mstari wa 3 na wa 4. Anasema jueni ya kwamba Mungu, Bwana ndiye Mungu na ndiye aliyetuumba sisi na sisi tu watu wake. Sema tafsiri ya Kiingereza naipenda zaidi. Asema know ye that the Lord is God. It is he that has made us, not we ourselves. Jueni ya kwamba ni Mungu aliyetuumba. Zaburi 100. Asema jueni, mstari wa 3, napata King James. Asema jueni kwamba Bwana ndiye Mungu na ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Know ye that the Lord, he is God. It is he that has made us, not we ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. Sisi tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Sikiliza ndugu yangu, hujajiumba mwenyewe duniani, hujajileta mwenyewe duniani. Wewe ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni kazi ya Mungu. Sema tena mimi ni kazi ya Mungu. Nimeumbwa kwa kusudi lake. Niko hapa kutimiza kusudi. Sema tena nimeumbwa kwa kusudi lake. Mimi ni kazi yake. Mimi ni mali ya Bwana. Hii ni conscious ambayo unatakiwa kuwa nayo always. Hauko hapa duniani kwa sababu ya kutaka kwako. Na ndio maana kutoka kwenye mtazamo huu jijue wazi wazi ya kwamba mimi sio mboga ya shetani. Mimi sio chakula cha shetani. Mimi sio mkate. Ulipozaliwa mara ya pili, Mungu alikutoa chini kwenye mavumbi. Sikiliza, wakati Adamu anaanguka, Adamu amefanya dhambi. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Adamu, asema wewe ni mavumbi na mavumbini umerudi. So toka pale mwanadamu akawa ni mavumbi. Alafu akamwambia shetani, Shetani, kwa kuwa umefanya haya, chakula chako kitakuwa ni mavumbi. So mtu yoyote ambaye hajaokoka ni mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani amepewa kazi ya kufeed on the dust, kwenye mavumbi. So kwa mtu ambaye hajaokoka, shetani anaweza akaamua chochote kile wakati wowote ule maishani mwake, lakini sio kwetu sisi ambao tumeokoka. Tulipozaliwa mara ya pili, ametutoa kwenye mavumbi, ametuketisha pamoja na mwana wa pendo lake. Anasema kwamba sisi tulipokuwa wangali tuna dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. So sisi hatuko tena mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametukomboa, ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho juu sana, juu sana. Wewe sio chakula cha shetani. Na ndio maana hapa duniani haupo kufanya kazi zako. Hapa duniani haupo kufanya kazi zako. Kwa nini unajua? Umeletwa kwa kusudi lake. Upo kufanya kazi yake. So wewe kama daktari, Upo kwenye udaktari kuifanya pia kazi yake. Sawa? Wewe kama ni mfanyabiashara, upo kwenye biashara kuifanya kazi yake. So you are there to present the kingdom. Uko pale kwa ajili ya kuwakilisha ufalme. Uko pale kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Na kuifanya kazi ya Mungu ndiko kunakoleta, kunakozalisha faida ya maisha yako. Fanya kazi kwa mtazamo sahihi. Fanya kazi ya Mungu. So, ukitaka mvua ya baraka ionekane maishani mwako, ifanye kazi yako kwa mtazamo sahihi. Mtazamo gani ni sahihi? Namba moja, jifahamu ya kwamba uko duniani kwa sababu umeletwa, na umeletwa kuifanya kazi yake. Kitabu cha Yohana 15:16 anasema, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, nami nimewaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kudumu. So kwa kila mmoja aliyempokea Kristo atambue ya kwamba yuko kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Mtu fulani sema amen. Nini mtazamo sahihi wa kuifanya kazi yake? Namba mbili, fanya kazi ya Mungu kwa mtazamo wa udharura na mtazamo wa uharaka. Ifanye kazi ya Mungu kwa mtazamo wa udharura. Kazi ya Mungu sio kazi ya kufanya kesho, ni kazi ya kufanya sasa. Kazi ya Mungu sio kazi ya kuahirisha, ni kazi ya kuifanya sasa. Nafsi zinapotea kila siku, watu wanaangamia kila siku, na Yesu anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Kazi ya Mungu ni kazi inayohitaji udharura, ni kazi inayohitaji wakati wa sasa. So unahitaji kufanya kazi kwa mtazamo wa udharura. Na mtu anayefanya kazi kwa udharura anafanya kazi kwa spidi, anafanya kazi kwa haraka. Yesu anasema imenipasa kuifanya kazi yake, maana siku usiku waja ambapo hakuna mtu awezaye kufanya kazi. So unafanya kazi kwa mtazamo wa udharura. Bwana Yesu asifiwe. Hii inavuta mvua kwa sababu inaonyesha unaelewa uthamani wa muda. Unapofanya kazi kwa mtazamo wa udharura, inaonyesha kwamba unaelewa uthamani wa muda, lakini pia inaonyesha una mzigo wa kazi ya Mungu. Ndio maana unafanya kazi kwa udharura. Inapotokea jambo linahitajika kwenye kazi ya Mungu, unafanya kazi kwa udharura. Unapopata fursa kwamba wiki hii tunaenda kuvuna nafsi, unalichukulia kama jambo la udharura. Kwa nini? Nafsi zinaangamia kila siku, watu wanaacha wokovu kila siku, watu wanapotea kila siku. Haleluya! So unafanya kazi kwa mtazamo wa udharura. Na naomba tufahamu pia kwamba hatuna muda wa kutosha sana, hatuna muda mwingi. Kwa hiyo usiailishe kazi ya Mungu inayopaswa kufanyika sasa ifanyike kesho. Fanya kazi kwa mtazamo wa udharura. Sema, sitachelewesha kazi ya Mungu, nitaifanya kazi kwa mtazamo wa udharura na mvua itanifuata katika jina. Namba tatu, ni mtazamo gani ambao napaswa kutumia kufanya kazi ya Mungu? Fanya kazi ya Mungu kwa mtazamo wa bidii. Mtazamo wa bidii. Mtazamo wa bidii manake ni kufanya kazi kwa kujitoa na kwa nguvu zako zote. Fanya kazi kwa bidii na kwa kujitoa na kwa kujituma. Mtu anayefanya kazi kwa bidii ni mtu anayejituma kufanya kazi. Bidii huvuta matokeo makubwa na inavuta mvua ya baraka. Kwa nini? Hii inaonyesha kwamba moyo wako uko ndani ya kazi hiyo. Na Mungu angalii tu unachokifanya, anaangalia unavyofanya. Unapofanya kazi ya Mungu kwa bidii, Mungu anaona moyo wako upo kwenye hiyo kazi. Na moyo wako unapokuwa kwenye kazi, Mungu anaona unastahili mvua ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako upo kwenye kazi. Fanya kwa nguvu zako zote, usifanye kwa mazoea. Jitume hata kama kuna mtu anayekuona. Fanya kazi ya Mungu. Sema kwa mamlaka jina la Yesu, nitafanya kazi ya Mungu kwa bidii na mvua itashuka.
Nitafanya kazi ya Mungu kwa bidii na mvua itashuka. Mtazamo gani ambao nataka kufanya nao kazi kwenye utumishi wa Mungu ili mvua ipate kushuka? Namba 3, Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, fanya kwa mtazamo wa akili. Mtumikie Mungu kwa akili. Yaani uwe hakikisha unajali ufanisi wa kazi. Fanya kwa akili, fanya kwa ufahamu. Maandiko yanasema imbeni kwa akili, fanyeni kazi ya Mungu kwa akili. So fanya kazi yake kwa kutumia akili. Fanya kazi kwa kutumia akili maana yake nini? Fanya kazi kwa kutumia akili maana yake unafanya kazi kwa mpangilio. Kazi yako inakuwa na mpangilio. Yaani vile unavyofanya kazi ofisini, vile unavyofanya kazi yako kwenye biashara, the same unaifanya kazi. Ifanye kazi ya Mungu kwa ufanisi. Mungu hataki tu kazi, anataka moto kwenye kazi, anataka shauku kwenye kazi, na hii shauku ndiyo inayoleta baraka ya Mungu. Nawezaje kuvuta? Nawezaje kuvuta kuchochea mvua ya baraka? Namba 2, nasema namba 1, fanya kazi ya Mungu kwa mtazamo sahihi. Na nimekutajia mitazamo minne ya kuifanya kazi ya Mungu. Nasema mtazamo wa kwanza, fanya kazi kwa mtazamo kwamba Mungu amekuleta duniani, amekuleta kufanya kazi yake. Bwana asifiwe. Fanya kazi kwa mtazamo wa pili, fanya kazi kwa mtazamo wa bidii au kwa mtazamo wa haraka na udharura. Lakini namba 3, fanya kazi kwa mtazamo wa bidii. Na namba 4, fanya kazi kwa mtazamo wa ufanisi na mtazamo wa akili. Namba 2, nawezaje kuchochea mvua ya baraka kwenye maisha yangu? Nachochea mvua ya baraka kwa maombi, by prayers, kwa maombi. Maombi ni ufunguo wa kiroho. Maombi ni ufunguo unaofungulia mvua ya baraka. Na baraka inapokuja, mvua ya baraka inapokuja, inakuja kukuloanisha mpaka watu wanajua. Now, jitoe kuomba bila kujali umechoka kiasi gani. Omba. Prayer, maombi yanafungulia mvua za baraka. Maombi yanafungulia mvua za baraka. Unapoomba katika mwili, kuna kitu kinafanyika katika roho. Something is happening in the spirit realm when you are praying. Kuna mtikisiko unauleta katika ulimwengu wa roho unapokuwa unaomba. Maombi yanafungulia vitu katika ulimwengu wa roho kunakosababisha vitu vifunguke katika ulimwengu wa nyama. Maombi. Maandiko yanatuambia kwenye Luka sura 18 mstari wa kwanza, asema akawaambia, to this end men ought always to pray. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, always, wakati wote, na wala wasikate tamaa. My friend, maombi yanafungua milango. Maombi yanaachilia mvua. Maombi yanaleta matokeo katika ulimwengu wa roho. Unapoomba, something happens. Prayer makes something to happen. Maombi yanasababisha mambo yafunguliwe. Kama umeona ukame, vitu haviendi, jiingize kwenye maombi, jihusishe kwenye maombi. Mambo yataendelea kuwa ni makavu mpaka jasho la maombi limeachiliwa. Kama kuna hali uipendi, kama kuna vitu uvifurahii, jihusishe kwenye maombi. Maombi yanafungulia ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukusaidia. Kwenye kitabu cha Zakaria sura 10 mstari wa kwanza, Zakaria sura 10 mstari wa kwanza asema, ombeni mvua kwa Bwana wakati wa mvua ya masika, ombeni mvua. Asema Bwana asababishaye mawingu kuwa meusi, lakini hawezi kusababisha mpaka tumeomba. Asema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua Kila mtu atapewa nyasi kondeni. Ombeni, mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, wakati wa mvua. Now, hata kama ni msimu wa mvua, tunahitaji kuomba. Hata kama umeahidiwa baraka, umeahidiwa ushindi, unahitaji kuomba. Maombi ndiyo yanayofanya kufunguliwa kwa baraka kulasti. Maombi ndiyo yanayosababisha neema Mungu iweze kumanifest. Ndiyo unayo neema, ndiyo una kibali, lakini hicho kibali kinahitaji maombi kiweze kumanifest. Maneno nilichozungumza, ndiyo una uwezo ndani, ndiyo una neema ndani, ndiyo umebarikiwa, lakini maombi ndiyo yanayofanya ulichonacho kianze kumanifest. Nimeona mashujaa wengi wakianguka, nimeona mashujaa wengi wamelala, wana ushujaa ndani lakini wamelala. Kinachosababisha watu waamke, kinachosababisha vitu visimame ni prayer. Maombi ndiyo yanayoamsha ile ndoto iwe hai, ile ndoto iliyo nayo iwe hai. Maombi ndiyo yanayosababisha ule msaada ukusaidie. Do you know, unaweza ukasaidiwa lakini usisaidike. Eh? Huyu mtu asaidiki huyu. Kila ukimsaidia mambo yaendi. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hakuna prayer. Bila maombi msaada haukamatiki. Bila maombi fedha haimanifest. It's one thing to have money and it is another thing for the money to manifest. Maombi ndiyo yanayosababisha fedha ulionayo ianze kuwa na matokeo. Manifest ni kuleta matokeo. Bila maombi ulicho nacho hakina udhihirisho. Yesu alikuwa na uwezo wa kuokoa ulimwengu wote, lakini maandiko yanatuambia akakaa miaka 30 hapa duniani, nothing manifested. Alipoamua kwenda kuomba kwa siku 40, aliporudi maandiko yanasema akapewa kitabu, anasema akaingia hekaluni kama ilivyo desturi yake, akapewa kitabu kusoma kama ilivyo desturi yake. But this time akafungua kitabu na akaona mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu. Wakati anasoma, maandiko yanasema watu wote wakamkazia macho. Kwa nini? Walianza kuona kila anachokisoma kiko so much associated with his life. Anachokisoma ndiyo maisha yake, kwamba kilichoandikwa pale kinamhusu yeye. But miaka 30 watu hawakuona hicho. Maombi ndiyo yanayofanya ulichonacho kianze kuonekana. Na ndio maana vita kubwa ulionayo ni vita kuomba. Vita kubwa ulionayo ni vita ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimeona kwamba ukiwa unaomba utaweza kusoma. Yaani ukiwa muombaji kusoma utasoma. Kwa sababu pepo lile linakuzuia kusoma linakuzuia kuomba. Maombi yanafungua milango. Ndugu yangu, unachokitafuta kipo, unachokitaka kipo, lakini kwa nini akionekane? Akionekane kwa sababu umekuwa mvivu wa kuomba. Omba. Mama mmoja aliwahi kuniambia Mungu anasikia maombi, hata maombi manyonge. Hata kipindi ambacho unadhani kwamba huna uwezo wa kuomba, omba. Pray. Maandiko yanasema ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Kwa nini? Anasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Ili mwili wako uambatane na maono yako, unahitaji kulazimisha. Tunalazimishaje? Tunalazimisha kwenye maombi. Kuna vitu dada unavyo, utajua kwamba unavyo mpaka umeanza kuomba. Begin to pray. Anza kujiombea sasa. Anza kuombea ndoto zako. Anza kuombea watoto wako. Utaanza kuona vipawa ambavyo sio vya kawaida kwenye maisha ya watoto wako. Maombi Ndiyo yanayofanya ulichonacho kidhihirike. Unaelewa unachozungumza? Unaelewa unachozungumza? Nini utafanya kuanzia leo? Nini utafanya kuanzia leo? Nini utafanya kuanzia leo? Nini kitatokea ukiomba? Nilicho nacho kitadhihirika. Nilicho nacho kitaonekana. Baraka za Mungu zitadhihirika. My friend, fursa zipo. Fursa zipo. Lakini hizo fursa zipate kuonekana, unahitaji maombi. Kulikuwa na kisima cha maji pembeni kabisa ya alipokuwa Hajiri na mtoto wake Ishmaeli. Lakini maandiko yanatuambia walikuwa pale na wanakufa kwa kiu. Maandiko yanasema Bwana, malaika akamtokea Hajiri akamwambia, Bwana amesikia kilio cha mwanao, na akamfungua macho na akaona kisima kipo karibu naye. So kuna mambo yatafichika mpaka pale utakapoomba. Ulimwengu wa maombi ni ulimwengu wa kutofichwa. Ni ulimwengu wa kutofichiwa vitu, utaanza kuona. Ulimwengu wa maombi ni ulimwengu wa kudhihirisha ulicho nacho. Naelewa sana vitu ninapokuwa naomba. Ninapoanza kuombea vitu, naanza kuelewa. Yaani ninapoanza kuombea safari, yaani nimefunga macho, naanza kuombea Baba kwa jina la Yesu. Ninapoanza kuomba ndipo napoanza kuelewa. My friend, ufahamu wako uko limited mpaka umeanza kuomba. Maombi yanapanua ubongo. Maombi yanapanua ufahamu. Pray. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanahitajika. Na maombi yanafanya nini? Namba moja, maombi yanafungua mbingu. Maombi yanafungua mbingu. Yesu Kristo alipotoka kwenye kubatizwa akiomba, mbingu zikamfunukia. Prayer opens the heaven. Na mbingu ikifunguka, mbingu ikifunguka, baraka inakuja kwa kumwagiwa. Namba mbili, maombi yanavunja ukame. Ukame ni kipindi cha ugumu, kipindi cha vitu kuwa virahisi kuwa vigumu. Unagundua kuna mambo ulikuwa unafanya kwa urahisi sana, lakini ghafla yamekuwa magumu. Prayer maombi yanalainisha vitu vigumu vinakuwa vyepesi. Maombi yanavunja ukame. Namba tatu, maombi yanaharakisha mambo. Watu wanaoomba wanaharakisha vitu. Asema mara tu Sayuni alipoona utungu akazaa watoto. Maombi yanaleta acceleration, yanaongeza kasi, yanaleta speed kwenye maisha. Maombi yanapunguza muda, yanaongeza matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Wana tunafahamu kanuni ya kutafuta speed. Na maombi yanaongeza energy, yanapunguza distance. Maombi yanafanya muda uwe na nguvu zaidi. Yaani dakika moja ulikuwa unatembea labda mita 5. This time dakika moja unatembea mita 1. Au unatembea mita 20. Yaani muda umekuwa constant, lakini kumekuwa na ongezeko la force, ongezeko la energy. Kwa hiyo hatua yako moja ni kama hatua 20. Prayer breaks the length of time. Na ndio maana mtu anapoomba, maandiko yanasema alipokuwa anaomba na akainua macho yake, tazama vitu vikatokea. Prayer, maombi yanaharakisha vitu. Maombi yanaharakisha mambo. Watu walikuwa wanamwombea Petro amefungwa gerezani. Maandiko yanatuambia ghafla, maombi yanafanya vitu kwa ghafla. Ghafla wanamwona Petro anagonga mlangoni, wakasema hapana. Wao walikuwa wanaomba, lakini maombi yakuwa yamewaathiri. But maombi hata kama hajakuathiri yatafanya kanuni zake. Kanuni ya kwanza, yatavunja urefu wa muda. Wakamwona Petro yuko nje. Nini kimetokea? Maombi yameharakisha the process. Prayer Maombi yanaharakishaga mchakato. Na ndio maana kama hutaki kwenda kwa hatua za kawaida, omba. Maombi yanaharakisha mchakato. Eliya alienda mlimani kuomba. Ahab alikuwa ameanza safari kwenda Karmeli. Maandiko yanatuambia baada ya kuomba na mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga hatua, akampita Ahab. Nini kitu akia kwenye ulimwengu wa roho? Mtu anayeomba yuko faster zaidi kuliko mtu asiyeomba. But mtu anayeomba kwenye ulimwengu wa roho is faster than mtu asiyeomba. The more you pray, the faster you become. The more you pray, the faster you become. The more you pray. Kwa nini? Maombi yana energize mind. Maombi yana ashama sivragadaya. Maombi yana energize your mind. Na you move according to the pace of your mind. Akili yako inaimarisha. Na ndio maana maombi ni mchakato wa kumanuva mind. Ndio maana kwenye maombi unaweza kubadilisha akili ya mtu kwenye maombi. Eh? Sawa eh? Yes. Kwenye maombi unaweza ukaharakisha michakato. Sawa Magi? Yes. We amua kuombea sasa hivi. Anza kuombea, Mungu nikumbuke kazini, nipandishe cheo. Do you know? Unatakiwa kupandisha baada ya miaka 3, lakini mwaka huu wataanza kuona you are overdue. You are overdue. You are overdue. Ndio maana nilikwambia kuna vitu ambavyo unaweza kuviombea mwezi mzima, mwaka mzima. Mungu nipatie kibali. Give me favor. Kuna mtu aliomba kwa miaka 80 atoke hekaluni, anaomba, anamtumikia Bwana kwa maombi. Prayer inaharakisha michakato. Kama uridhiki na kasi ya mambo kwenye maisha yako, anza kuyaombea. Kama uridhiki na kasi ya maendeleo ya maisha yako, anza kuombea. As you pray, kasi inaongezeka. Namba 4, maombi yanafanya nini? Maombi hushusha nguvu za Mungu. Maombi yanatelemsha uwezo wa Mungu. Na maombi ni moja ya mchakato wa kushusha uwezo wa Bwana maishani mwako. Kwa mfano kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18, Eliya kaomba mpaka mvua ikashuka. Maombi yanashughulika na powers. Powers. Maombi yanashughulika na powers. Maombi yanakuunganisha na powers. Powers. Na ndio maana a prayerless Christian is a powerless Christian. Mkristo asiyeomba bila kujali anavyoonekana hana nguvu. Asubuhi ya leo, kwa kibali cha Mungu na mvua ya baraka, mtu fulani karibu kwenye mihula yako ya kibali, karibu katika mihula yako ya fursa za kiungu, karibu kwenye mihula wako kupata connection mpya katika jina la Yesu Kristo.